Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa mara nyingine tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na kukumbushana mambo mbalimbali, lakini mara nyingi tunaleteana mada na maudhui ya kutuelimisha, kutufundisha na mtu mwingine inshallah kuwaletea hata hutuba za Jumaa na nasaha mbalimbali katika dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo nimekuja kwenu tena na mada hii sehemu ya pili, nyumba 10 ambazo nyumba hizi 10 malaika wa Allah hawaingii. Nyumba yako kama itakuwa miongoni katika hizi 10, basi insha Allah chukua tahadhari mapema ili mradi malaika wa Allah waingie, kwa sababu nyumba ambayo ndani yake hawaingii malaika, basi baraka za Mwenyezi Mungu zinapungua, kheri zinapungua kwa nyumba ambayo ndani yake hawaingii malaika. Kwa ni vyema ukasikiliza kipindi chetu cha leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ukaweza kunufaika na ukaweza kuwaidhika kwa darasa hili ambalo kwamba leo tunalizungumza na nyumba 10 ambazo ndani yake hawaingii malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja twende tukaanze kuangalia nyumba ya kwanza, nyumba ya pili mpaka nyumba ya 10. Na chukua tahadhari kama utakuwa haya mambo tunazungumza hapa moja au mawili, basi yanapatikana katika nyumba yako. Chukua tahadhari kubwa ili malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kuingia katika nyumba ambayo kwamba wewe unaishi ndani yake. Twende katika nyumba ya mwanzo kabisa ambayo hii malaika wa Allah hawaingii. Nyumba ya mwanzo, albaitu fihi kalbun. Albaitu fihi kalbun ni nyumba ambayo ndani yake anafugwa mbwa. Nyumba ambayo ndani yake anafugwa mbwa. Lakini huyu mbwa aliyezungumzwa hapa, Muislamu anaweza akafuga mbwa kwa namna tatu, ameruhusiwa. Kama atafuga mbwa kwa ajili ya kuindia, halali kufuga. Kama atafuga mbwa kwa ajili ya kulinda na kuchunga mazao yako, Muislamu anaweza akatumia kwa njia kama hiyo. Lakini njia nyingine, Muislamu kama atafuga mbwa kwa ajili ya kulindia wanyama wako, Muislamu ameruhusiwa kufuga mbwa katika sampuli na hali kama hiyo. Sasa jiulize, je, wewe ambaye unaifuga mbwa unamfuga kwa msingi gani? Unamfuga kwa hali gani na mazingira gani unamfuga mbwa? Kama unamfuga kama fashion, kama leo watu wengi wanavyofanya, mbwa anagharamiwa chakula, si kitu gani. Na mbwa ambaye anaifuga kwa ajili ya ulinzi, anatakiwa kweli mbwa huyo awe mlinzi na wala hasiwe na mahusiano na watu mle ndani. Yaani mfano mbwa ukamfuga wewe kwa ajili ya ulinzi, lakini mara anaingia chumbani kwako, mara sijui mmekaa naye sebuleni. Akifikia hatua hiyo, basi mbwa huyo hafai na malaika wa Allah hawaingii katika nyumba yenye mbwa wa sampuli kama hiyo. Kwa hiyo katika haya mambo matatu Muislamu karuhusiwa kufuga mbwa kwa ajili ya kuindia, kwa ajili ya kulindia mashamba yake na mazao yake, na kwa ajili ya kulindia wanyama wake. Muislamu karuhusiwa kufuga mbwa katika hali kama hiyo. Lakini kama utamfuga katika misingi isiyo kwa hiyo, basi kuna madhara makubwa sana. Sikiliza maneno ya Mtume wetu Muhammad, anasema katika hadithi ya Sahih Bukhari, hadithi hii nambari hii ni hadithi ya Mtume nambari 2322. Mtume anasema, man amsaka kalbun, yeyote mwenye kufuga mbwa, fa innahu yankus kulla yawmin min amalihi qirata, mtu huyo anapunguziwa kwa kila siku yale matendo yake mema aliyofanya, basi amali zake, matendo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampunguzia mtu huyo. Kwa hiyo mtu anayefuga mbwa bila sababu yoyote ya kimsingi, Akafuga tu kama fashion, basi Mwenyezi Mungu anaondosha, anapunguza matendo yako mema na mazuri uliyofanya. Tazama madhara ya shekhe. Kama utakuwa unapungukiwa kila siku, je, utakuwa mgeni wa nani shekhe wangu? Kama kila siku mambo yako yatakuwa yanaondoka, utakuwa mgeni wa nani kaka yangu? Hili ni jambo la kwanza kabisa katika mambo 10 au nyumba 10 ambazo hizi malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawasogei na wala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Nyumba ya pili ambayo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii, albaitun fihi najasat, nyumba ambayo ndani yake ina uchafu, nyumba ambayo umeiweka katika mazingira ya uchafu, kiingia ndani mle hali sio nzuri. Na kuna baadhi ya watu wengine wafikia hatua wanajisaidia usiku haja ndogo katika chupa, alafu wanazihifadhi zile chupa. Akitoka asubuhi mwingine haendi kumwaga chooni, pengine anaweza akamwaga tu bauani hapo, akamwaga sehemu fulani au kwenye pipa pale akamwaga. Mazingira kama haya, shekhe wangu, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii, hususan nyumba katika mazingira ya uchafu, ama mkawa mnajisaidia katika vyombo afu ule mkojo mkawa mnalala nao mle ndani. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawasogei na wala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Kama mna tabia hizo, kama mna mambo hayo, basi chukueni tahadhari mapema, msije mkaharibikiwa katika nyumba ambayo kwamba nyinyi mnayoishi biidhnillahi taala. Hiyo ni nyumba ya jambo la pili. Ikipatikana katika nyumba yako, basi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasogei na wala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Jambo la tatu, albaitun ba'du ahlihi ala janaba liistibrara, ni nyumba ambayo baadhi ya wakazi wa humo ndani wana majanaba ya muendelezo, ya mfululizo. Yani kwamba watu wanakaa katika nyumba, lakini maskini Mungu watu wao hawaogi janaba. Na leo tunao baadhi ya Waislamu maskini Mungu, mtu amefikia hatua haogi janaba, maskini Mungu haondoshi janaba. Watu wana majanaba miaka 2, wana majanaba miaka 3, mtu anadumu na kuishi nalo. Ukiwa na hali kama hiyo katika nyumba yenu, watu wanaishi na majanaba hawakogi, basi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba kama hiyo hawaingii. Hawaingii nyumba ambayo watu wake ndani yake wana nini? Majanaba. Jihadhari sana na jambo kama hilo. Kama unalo au kama mnaishi nao katika nyumba yenu, basi tambueni kwamba malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Hilo ni jambo la tatu katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Na kabla sijaendelea la nne, nipende kutoa shukrani zangu kwa shekhe wangu almarhum, shekhe ambaye ndio mwalimu wangu wa kwanza kabisa kunifundisha alifu, kunipa mwanga wa elimu, Sheikh Shaban Habibu Vuru. Mwenyezi Mungu amrehemu, ametangulia mbele ya haki inshallah. Lakini vivyo bila kuwasahau walezi wa darasa letu au waliokuwa walezi wa darasa letu ambaye ni mzee Sazagara na bibi Sazagara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie, awalipe kila la kheri na wakunjulie makaburi yao, ayafanye ni viwanja katika viwanja vya pepo biidhnillahi taala, kwa jitihada na kazi kubwa aliyofanya kuja kulilea darasa letu. Twende katika sehemu ya nne. Tumeelezea mambo matatu katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Jambo la nne, nyumba ambazo malaika hawaingii, albaitun fi tasawir, nyumba ambayo ndani yake ina picha. Umeweka katika nyumba yako mapicha, umebandika mapicha ya wanadamu, mapicha sijui ya ndege, mapicha ya wanyama, nyumba hiyo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii. Muislamu karuhusiwa kupicha kwa dharura, lakini zile picha ambazo ndani yake zina faida katika dini anaweza akaweka, lakini mapicha ambayo hayana faida yoyote haruhusiwi kuweka, na ukiweka mapicha kama hayo, basi malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii katika nyumba hiyo. Na hii ni jambo la nne katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi ta'ala. Muislamu, kama utakuwa hujanielewa, unaweza ukanifuata katika namba yangu ya WhatsApp ukauliza maswali kwa njia ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0713 81 11 46 na Vodacom ni 07 0793 052 052. Unaweza ukaja kwenye WhatsApp ukaniuliza.
Hiyo ni nyumba ya nne. Lakini nyumba ya tano au jambo la tano, albaitun fihi tamathil, nyumba ambayo ndani yake ina masanamu ya kuchonga, ina midoli ile ya kuchonga. Achilia mbali midoli ya watoto, midoli ya watoto ile haina mushkeli, ile misanamu ya kuchonga au kama ile midoli mnaiona katika sehemu za biashara siku hizo watu wengi wameweka midoli kama ile katika nyumba yako kama ipo au katika duka lako, basi malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawaingii katika duka au katika nyumba yenye mazingira na hali kama hiyo. Na hili ni jambo la tano katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyaeleza biidhnillahi taala. Jambo la sita au nyumba ya sita, albaitun la yuqra'u fihi alquran, ni nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Mtume anasema nyumba ambayo haisomi Qur'ani likalbaiti alkharab, inakuwa kama nyumba au kama gofu lililohamwa. Muislamu, jitahidi sana katika nyumba yako mara kwa mara, kila wakati kuisoma Qur'ani ili kutia nuru katika nyumba yako, na inshallah malaika wawe wanahudhuria katika nyumba yako kwa mtu ambaye mara kwa mara anasoma sana na kusikiliza Qur'ani katika nyumba yake. Hilo ni jambo la sita katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Jambo la sita. Jambo la saba katika yale 10, albaitun tusbahu bilghanni au bilghina, ni ile nyumba ambayo watu wake asubuhi tu kabla kutoka jua, yani mapema kwelikweli kabisa, watu wanaamka na miziki shekhe, aidha wenyewe akawa wanaimba au wakaweka maredio, miziki inapigwa sana katika nyakati zile, wakati Mtume anasema nyakati za asubuhi ndio nyakati za baraka, ndio nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki. Kwa hiyo wewe Muislamu, nyakati za asubuhi ukawa unapiga miziki, ukawa unafanya vitu vya ovyo, mambo ya lahwi, basi nyumba kama hiyo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawasogei na wala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Nyumba ya nane, albaitu fihi zina, nyumba ambayo ndani yake inafanywa sana zinaa. Ziko baadhi ya nyumba za wapangaji au nyumba za kawaida tunazoishi hizi, wallahi masaa 24 watu wanazini sana. Kuna kijana amehamia humo ndani hana mke, leo kamuingiza hawa, kesho kutwa Mwajuma, ama kuna binti kapanga humo ndani hana mume, mara kaingiza huyu, mara kaingiza huyu. Nyumba ikiwa na mazingira na sampuli kama hiyo, basi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba hiyo huwa hawaingii. Hiyo ni jambo la nane katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kulieleza. Jambo la tisa, albaitu yuktharu fihi sabudin, ni nyumba ambayo ndani yake watu wake wanaitukana sana dini. Ziko baadhi ya nyumba ukiingia shekhe, ukifungulia Qur'an mtu atatukana, mambo gani? Umeweka pengine kwa TV yako pale sauti ya Qur'an, au umeweka TV Imani, mtu anatukana shekhe. Mtu akiona watu wamevaa kofia wanaenda kuswali, mtu ukisikia nyumba ina tabia watu wake wanataka wanatukana dini, wanakashfu dini, basi nyumba hii malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaingii katika nyumba kama hiyo. Hawapendi kuingia katika nyumba ambayo watu wake wanaitukana dini. Hilo ni jambo la tisa katika yale 10 ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Na jambo la 10, albaitun tutrak fihi alawabi wal abwabi maftuhu hususan fi layli, ni ile nyumba ambayo mara nyingi watu wake wanaacha wazi milango na wanaacha wazi vyombo vyao katika nyakati za jioni au nyakati za usiku. Mtume akatuhusia Waislamu, zikifika nyakati za magharibi tufunge milango yetu na tufunike vile vyombo vyetu, aidha wa kunywa maji wa chakula, kwa sababu muda ule wale mashaitani wanatawanyika na kutoka, yanatembea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo akipita katika nyumba yako akuta mlango uko wazi, mara nyingi wanaingia wale. Kwa hiyo wanaweza kutumia vyombo vyako, wakatumia vikombe vyako. Kwa hiyo malaika huwa hawapendi kuona nyumba katika muda kama huu ikawa iko wazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua na vipindi vingine mbalimbali. Na inshallah usiache kusubscribe hapo, na vile vile usiache kulike, ama kama una maswali yako basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutakwenda kuyajibu biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.